Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Karibuni sana katika channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, ambayo hii ni channel ya Bwana Baba Sam the King. Mara nyingi mmezoea kusikia simulizi mbalimbali zikiwa zinatumwa humu, lakini leo Mwalimu Fanuel Matabula mimi nimeamua kuwaletea Injili kwa sababu channel hii ni ya kijamii, inaweza kubeba kitu chochote. Sasa leo tutajifunza somo moja ambalo somo hili linahusu habari ya mtu kutunza siri. Habari ya mtu kutunza siri. Kwanza naombeni niwaambie kitu kimoja kwamba siri ni ukweli ambao hautakiwi kujulikana. Kwa hiyo siri ukiwa nayo, ukishakiweka kitu kimekuwa siri, manake moja kwa moja hapo umeshasema kwamba huu ukweli hautakiwi kujulikana na watu. Na kusema hivi nina maana moja. Hakuna mtu anayeweza kuhangaika kuficha uongo akasema kwamba huu ndio uwe siri. Siri yoyote ili iitwe siri lazima iwe ni kitu cha kweli ambacho lakini hakitakiwi kujulikana katika jamii. Ngoja tufungue Biblia. Leo nitawafundisha kuhusu habari ya siri. Tutasoma katika kitabu cha Mika sura ya 7 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi kwamba msimuamini rafiki, msimuwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya kinywa chako ili mke alalaye kifuani kwako asijue habari. Ilinde milango ya kinywa chako ili mke alalaye kifuani kwako asijue habari. Umeona? Sasa wapendwa katika Bwana, hii ndiyo faida moja wapo ya kutunza siri. Unajua, kama nilivyosema mwanzo, ili iitwe siri ni lazima iwe katika mfumo wa ukweli. Yaani huwezi ukatunza uongo ukawa kama siri. Umeona eh? Kwa hiyo tunaposema kwamba ili mke alalaye kifuani mwako asijue habari, hatuna maana ya kwamba muwe mnafichana wewe na mke wako vitu mnavyovifanya. Hapana. Maana yetu hasa ni kwamba huyu Mika alikuwa anaandika akiwaandikia watu wa ulimwengu huu, akiwa na maana kuipa siri uzito. Yaani tunasema kwamba kunazo siri ambazo hatakiwi kabisa mtu kuzijua wala hatakiwi mtu kuzifahamu, kwa sababu akizifahamu ana uwezo wa kuzitumia vibaya na ana uwezo wa kukufanyia hila yoyote ile, kwa sababu tayari anajua siri zako nyingi. Tunaendelea basi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa hii channel ya Baba Sam the King, leo kama unavyojua tumeamua kukuletea Injili. Injili hii imeletwa na Mwalimu Fanuel Matabula, neno la Mungu, ambapo tunasema kwamba katika Injili ili ihubiriwe, maana yake ni kwamba lazima iwe inajumuisha maneno yote katika Biblia. Umeona? Basi tuendelee kidogo, tuendelee na maneno. Tumeona Mika amezungumzia habari hizo za siri. Je, vipi kuhusu Kristo? Kristo alikuwa ni msema ukweli na huyu ndiyo alikuwa Mungu mwenyewe. Lakini huwezi kuamini kwamba hata yeye mwenyewe alifanya baadhi ya mambo kuwa siri licha ya kwamba watu waliyafahamu. Na kufanya hivi alikuwa na maana moja, kwamba siku yake ilikuwa bado haijafika ya yeye kuweza kuingia katika mateso ambayo yalimfanya aweze kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ilikuwa bado hizo siku hazijafika. Sasa kama zilikuwa bado hazijafika, ina maana yeye aliwaambia watu wafanye siri yale mambo yake aliyokuwa anayafanya. Hebu tufungue Biblia. Tufungue Biblia katika kitabu Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9, tukianzia ule mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 30. Mathayo Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 30. Tusome. Mathayo 9:27 mpaka 30. Biblia inasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea. Yesu akawaambia, mnaamini ya kwamba ninaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Naye akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Umeona eh? Sasa tukisoma hii mistari inatuonesha kwamba kumbe hata Yesu mwenyewe licha ya kwamba alikuwa ndiye msema ukweli kuliko watu wote, na huyu ndiye alikuwa Mungu mwenyewe, lakini ilifikia sehemu akawaambia watu kwamba angalieni hata mtu mmoja asijue. Asijue kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba hawa Wayahudi walikuwa na kasoro moja. Hawa Wayahudi walikuwa na shida ya kuwa wanamuwinda na kumtega kwa maneno. Mara nyingi sana wamefanya hivyo. Nadhani wapendwa, mtakuwa mnakumbuka kile kipindi ambacho Wafilisti walimjaribu kwa kumuuliza swali. Wakamuuliza kwamba je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Ndipo sasa na yeye akawaambia kwamba nileteeni sarafu. Walipomuonesha akawaambia kwamba je, sura na anwani hii ni ya nani? Wakamwambia kwamba ni ya Kaisari. Naye akasema mpeni Kaisari vilivyo vyake Kaisari na Mungu vilivyo vyake Mungu. Kwa hiyo walikuwa nayo tabia ya kumtega tangu kipindi cha mwanzo. Walipogundua tu kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, wakaanza kumtega na kumfanyia mambo ambayo walihisi kabisa kwamba watamnasa na ataingia katika maneno ambayo watayatumia kumstaki. Sasa hali Yesu akijua hilo, ndiyo maana aliyokuwa anayafanya mambo mengi, aliwaambia watu kwamba angalieni hata mtu mmoja asijue. Ingawa tunaona kwamba baadaye hao vipofu walikwenda wakaieneza habari katika nchi ile, lakini Yesu alikuwa amewakanya kwa nguvu akiwaambia kwamba angalieni hata mtu mmoja asijue. Umeona? Sasa walienda kuieneza hiyo habari. Lakini licha ya kwamba walikwenda kuieneza hiyo habari, kwa sababu yeye alishawaambia kwamba hata mtu mmoja asijue, maana yake yeye aliwaambia hivyo akijua kabisa kwamba kutokana na maajabu aliyowafanyia watakwenda kuieneza hiyo habari. Umeona? Sasa maana ya Yesu kuwaambia kwamba angalieni hata mtu mmoja asijue, ilikuwa ni kwamba hakutaka kwa wakati huo watu waweze kung'amua siri zake yeye mwenyewe. Umeona? Ndio maana kuna mahali Yesu alifika akasema kwamba walivyokuwa anaulizwa na wanafunzi wake, aliwaambia kwamba ninyi mmepewa uwezo wa kutambua siri za ufalme wa mbingu, lakini hawa wanapaswa kufundishwa kwa mifano. Umeona? Kwa hiyo kunayo siri ambayo wewe unaweza ukadhani kwamba unazungumza ukweli tu wa maisha yako kama kawaida, kumbe adui anao uwezo wa kuitumia hiyo siri kuweza kukuharibia baadhi ya mambo ambayo wewe ulikuwa umepanga kuyafanya. Umeona? Na mimi nawaambieni tu ule ukweli, nawaambia ukweli wa kibiblia kwamba kuna uongo wa busara ambao Mungu hawezi kukupa dhambi. Kuna uongo wa busara ambao Mungu hawezi kukupa dhambi hata siku moja. Ngoja niwape mfano.
Kama kijijini kwenu kuna maalbino wawili, hao maalbino wanawindwa sana na imefikia kile kipindi ambacho watu huwinda maalbino na kuwaua kwa ajili ya mambo yao ya kishirikina. Basi wakaja watu watatu au wawili wakakuuliza wewe kwamba je, tulisikia humu katika kijiji chenu kuna maalbino humu. Je, hao maalbino wako wapi? Wanaishi nyumba ipi? Umeona eh? Kwa busara unaweza ili kuwaokoa na kuokoa uhai wao, ukawaambia kwamba ndugu zangu, maalbino hao walishahama, hawaishi tena katika kijiji hiki, labda muwafuate katika kijiji kinachofuata au muwatafute katika vijiji vingine, huenda mnaweza mkawaona. Umeona eh? Na huu uongo Mungu hawezi akakuwekea dhambi kwa sababu umewadanganya, bali hiyo inaitwa ni busara ya kuwaokoa watu ili wasiweze kuangamizwa, kwa sababu kwanza wale watu wana mpango wa kufanya mambo yao ya kishirikina. Hilo ni moja. Lakini cha pili, hao watu hawafanyi tu mambo ya kishirikina, bali wana mpango wa kuwaangamiza hao watu ambao wameumbwa na Mungu na akawaweka namna hiyo kwa kusudi yake mwenyewe, ili kwamba aone jamii watawezaje kuishi na hao watu. Umeona? Sasa ngoja tufungue tena Biblia tuone, je, kunaye mtu yeyote ambaye aliwahi kufanya hicho kitu nilichokizungumza kwamba haui uongo kwa Mungu, bali inakuwa ni busara kwa ajili ya kuficha watu wasije wakaangamizwa. Kuna mtu yeyote kwenye Biblia aliwahi kufanya hivyo? Hebu tufungue Biblia tukamuone mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rahabu. Na huyo mwanamke kimsingi alikuwa ni kahaba, Lakini kutokana na kwamba alifanya hicho kitu kinachoitwa busara ya kuwaokoa wana wa Israeli waliokuwa wametumwa na Yoshua kuja kuipeleleza ile nchi ya Kanaani, basi kwa hilo tu alihesabiwa haki, na kwa hilo hata ulipokuwa unaangamizwa mji kwa makali ya upanga, Yoshua hakumhesabia yule mtu kwamba ni muovu. Kwa hiyo hakumwangamiza. Hebu tufungue kitabu kile cha Yoshua. Yoshua sura ya pili tukianzia ule mstari wa kwanza kabisa. Yoshua sura ya pili tukianzia mstari ule wa kwanza kabisa. Mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili Yoshua akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa mwanamke mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Sio mwanamke, samahani. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu waliokuja kwako, walioingia nyumbani mwako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Tuishie hapo kwanza. Hawa watu walikuwa wametumwa na Yoshua kuja kuipeleleza nchi, lakini walipofika wakakutana na pingamizi moja kwamba wameingia nyumbani kwa kahaba mmoja aliyekuwa anaitwa Rahabu. Lakini kitu kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya mfalme wa Yeriko kuambiwa kwamba wako watu wamekuja kwa ajili ya kuipeleleza hii nchi, maana yake yeye alituma watu kwa huyo kahaba. Yeye alituma watu kwa huyo kahaba akasema kwamba Watoe watu walioingia ndani ya nyumba yako, kwa sababu wamekuja kuipeleleza nchi. Umeona eh? Wamekuja kuipeleleza nchi. Na tusisahau kwamba wakati anawatuma kule Yoshua aliwatuma watu kwa siri, kama tunavyosoma kwamba Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kwa siri. Umeona, kwa siri. Na tukumbuke kwamba kama ingelikuwa ni kusema ukweli, basi ambao wangesema ukweli ni hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Mungu yuko pamoja nao. Sasa kwa nini Yoshua alifanya siri? Na kwa nini Yoshua asingesema kwamba sisi tumeamua kuwatuma hawa watu na wanakuja kuipeleleza nchi, na yeyote atakayejaribu kuwagusa hao watu Bwana atafanya kwa kadri ya mapenzi yake? Kwa nini asingesema hivyo? Hakusema hivyo kwa sababu alijua kwamba hata Mungu ziko siri za ufalme wa mbinguni ambazo ili kufunuliwa mtu lazima awe amejizatiti kwamba anayo imani na yuko ndani ya Mungu na anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Umeona eh? Sasa ndiyo maana akaamua kufanya hivi, kumshushia Yoshua mafunuo ya kuweza kuwatuma wale watu waweze kwenda kwa siri kuipeleleza nchi. Sasa hebu tuendelee. Walifikia katika nyumba ya kahaba mmoja ambaye aliitwa Rahabu, si ndio? Hebu tuendelee. Baada ya kufika pale katika ile nyumba ya huyo kahaba aliyeitwa Rahabu, na baada ya mfalme wa Yeriko kuwatuma wale watu kuja kumwambia Rahabu awatoe wale watu waliokuja nyumbani kwake, walioingia ndani ya nyumba yake, kwa sababu wamekuja kuipeleleza nchi. Hivi Rahabu alijibu nini? Hebu tuendelee. Tuendelee sasa katika mstari ule wa 4. Mstari wa 4 unaanza kusema hivi: yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, na akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ametandika katika dari. Aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Umeona sasa? Kwa hiyo kumbe tukija kusoma tunaona kabisa kwamba huyu mtu aliwadanganya hao watu waliokuwa wametumwa na mfalme wa Yeriko. Aliwadanganya kabisa. Lakini baada ya kuwadanganya, kilichokuja kutokea ni kwamba kwa sababu alikuwa amewaficha hao watu, waliokuwa wametumwa kwa ajili ya kuja kuipeleleza nchi hiyo ya Kanaani, basi hapo ndipo hata yeye alipohesabiwa haki. Alihesabiwa haki kwa sababu ya kuwaficha hao watu, kwa sababu hao watu walikuwa wametumwa na mtumishi wa Mungu kuja kuipeleleza nchi. Na hapo ndipo niliposema kwamba inawezekana kuna uongo mwingine ambao unaweza kautumia kama uongo, lakini ikahesabika kama busara kwa ajili ya kulinda uhai wa watu. Maana yule kahaba ambaye alikuwa anaitwa Rahabu, kama angeliwatoa akawaambia kwamba watu hawa wamo humu nyumbani mwangu, akawatoa na kuwapeleka kule nje, maana yake wangeangamizwa moja kwa moja, kwa sababu angekuwa hana siri. Yaani huyo alikuwa ni msema ukweli. Sasa hapa ndio tutakuja kuona kwamba kumbe hata Kristo mwenyewe licha ya kusema ukweli, alikuwa bado kuna baadhi ya mambo alikuwa hataki watu wajue kwamba yeye ndiye aliyoyafanya. Sio hivyo tu, hata na watu waovu ambao wamezoelea dhambi ya ukahaba, lakini kwa swala hilo tu walificha siri. Mojawapo akiwa ni huyu Rahabu.
Alificha siri kwa sababu alijua kabisa kwamba hapa nikisema ukweli, maanake moja kwa moja hawa watu watachukuliwa na watakwenda kuangamizwa pengine. Umeona eh? Kwa hiyo kunao umuhimu mkubwa sana. Kunao umuhimu mkubwa sana wa kuficha siri. Kama unaona kwamba hili swala linaweza likaingia katika jamii na lisilete madhara, basi unaweza ukalitoa. Lakini kama unaona kabisa kwamba hili swala ni swala ambalo siwezi nikafanya chochote kwa ajili ya kulinda siri yangu, maana hili swala nikishalitoa nitaharibikiwa, yani maadui wataitumia hiyo siri kuniharibu mimi. Basi ukishajua kabisa ni hivyo, basi unatakiwa ujifunze kutunza siri. Ujifunze kutunza siri. Biblia imeipa uzito siri kwa sababu hata katika kitabu cha Mika kama tulivyosoma kwamba uichunge milango ya kinywa chako ili hata mke alalaye kifuani mwako asijue habari. Japokuwa nimesema kwamba hiyo haikuwa na maana kwamba wao wanafichana mme na mke wanayoyafanya. Hapana. Lakini Biblia inataka kutuelezea kwamba kwa jinsi siri ilivyo na umuhimu wa kutunzwa, ni sawa sawa na mtu anayeweza kutunza siri kiasi kwamba hata mke wake mwenyewe aliyemuoa asijue habari. Umeona eh? Kwa hiyo hii inaweza pia kuwa katika mambo ya ndoa au mambo ya mahusiano. Ndiyo maana tunaona kwamba kuna baadhi ya watu, inawezekana mtu alikuwa kwenye ndoa, labda yuko na mtu fulani, lakini kwa sababu wamekosana na huyo mwanamke au mwanaume hana ustaarabu na hana utaratibu, na kama tunavyosema kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, basi anakwenda anaanza kutoa zile siri zote zilizokuwa zimefichwa na hao watu wawili, kitu ambacho sio kizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu maadui wanaweza kuitumia hiyo siri kwenda kuwachonganisha. Yaani maanake wanachonganisha huku, wanachonganisha na huku, ili mradi watu waweze kufarakana mazima. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna uwezekano wa kuombana msamaha wakasameheana, basi moja kwa moja hao watu watakuwa wanafarakanishwa moja kwa moja, kwa sababu siri yao wenyewe aliyoitoa mmoja wao ndiyo itakayowatafuna. Umeona eh? Kabla hatujaendelea niwakumbushe kisa kimoja cha Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini kitu alichokiharibu ni kuja kutoa siri kwa Wafilisti. Siri kwa Wafilisti aliyoitoa ni kwamba tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu nimekuwa mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo tangu nimezaliwa wembe haukupita kichwani mwangu, kitu ambacho alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Ndio maana nilikuwa nawaambia mwanzoni kwamba ukitoa siri ambayo unajua kabisa kwamba hii nikiitoa huenda ikaniharibia, basi maadui wanaweza kuitumia hiyo siri kukuharibia kweli. Si unaona jinsi ilivyokuwa kwa Samsoni? Delila alinyoa kile kishungi na kisha akamshtua tena, akamwambia kwamba Wafilisti wanakujia. Ghafla akajikuta nguvu zimemuishia, kwa sababu tayari ameshatoa ulinzi wake, ameshatoa siri yake. Ngoja niwaambieni wapendwa, mnajua hata katika maombi kuna siri, na ili adui yako aweze kujua anapiganaje na wewe, lazima kwanza awe ameshajua kwamba wewe umesimamia wapi. Kwa mfano, kama labda unaombea masomo yako, unasema kwamba Mungu, naomba kama ulivyosema katika Kumbukumbu la Torati kwamba utatufanya vichwa na wala sio mikia. Basi ikatokea sasa akasema kwamba unamwambia adui yako kwamba mimi ninakwenda kufanya maombi kuhusu masomo yangu. Manake yeye naye kama ni adui na ulimwambia bila kujua kwamba ni adui, atapata sehemu ya kushikia na kusema kwamba sasa kwa sababu anakwenda kuomba kuhusu masomo yake, na hayo ndiyo mafanikio yake, na hicho ndicho kitu ambacho ni haja yake kubwa, basi mimi nitampelekea mtu ambaye atajifanya kama anamfundisha vile, si anapenda sana masomo, Nitampelekea mtu ambaye atajifanya kama anamfundisha, kumbe amekwenda kwa ajili ya kumpeleleza, kumbe amekwenda kwa ajili ya kumharibia. Na hatimaye mtu huyu anaweza kamwekea kama ni dawa au kama ni kitu chochote kile ambacho kitaharibu kabisa akili ya huyo mtu. Na hiyo ni kwa sababu ya kusema kwamba ninaomba kwa sababu ninahitaji kufaulu. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Na hicho ndicho kilikuwa kisa cha Samsoni, na hivyo ndivyo Samsoni alivyoweza kuharibikiwa kwa sababu ya kutoa siri yake yeye. Alivyoweza kutoa siri yake yeye kwamba tangu amezaliwa wembe haukupita kichwani mwake. Kumbe hizo nywele ndizo Mungu alizokuwa ameweka kwa ajili ya kumtia nguvu ili aweze kupambana na Wafilisti. Lakini kwa sababu alitoa siri, basi mambo yake yaliharibika kabisa. Umeona eh? Basi wapendwa katika Bwana, mnayoitazama hii channel ya Baba Sam the King, basi mimi niwaambie tu kwamba kwa kadri Mungu atakavyozidi kutupa uwezo, tutazidi kuleta mambo mbalimbali. Lakini leo kwanza mnatakiwa mjue kwamba hakuna siri yoyote ambayo ni uongo. Kila kitu kilichotunzwa kiwe siri basi ni ukweli, kwa sababu mtu hawezi kuhangaika kuutunza uongo ili usijulikane, bali anahangaika kuutunza ukweli ili usijulikane, ikiwa naona kwamba huu ukweli ukijulikana itakuwa ni shida. Na kusema hivi sihalalishi uongo. Ikiwa mtu anakupigia simu anakuambia kwamba wewe uko wapi sasa hivi, alafu namwambia mimi nimefika Morogoro, kumbe gari ndiyo kwanza iko Dodoma. Maana yake wewe unajikokea au unajipalia makaa ya moto kichwani mwako, kwa sababu huo uongo hauna faida na wala hakuna chochote unachokiokoa wala hakuna chochote unachokihangaikia na wala hakuna chochote ambacho kitakupata endapo kama utasema ukweli kwamba mimi niko Dodoma kwa sasa. Na kwa sababu hiyo basi utakuwa umepoteza mambo mengi sana kwa sababu ya kusema huo uongo. Basi kwa maana hiyo ni kwamba unatakiwa ili uweze kusema jambo ambalo yamkini sio la kweli, lakini linaweza kuwa na madhara makubwa sana endapo kama ukisema ukweli. Umeona eh? Umeona bwana jinsi ilivyokuwa, unaona jinsi inavyohitajika kuwa na inavyotakiwa kuwa. Basi hivi ndivyo ilivyo. Basi kwa uwezo wa Mungu Baba Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi, ninyi wote mnaotazama hii channel, ninawaomba kwa uwezo wa Mungu na kadri atakavyo watia nguvu, msisahau kusubscribe hii channel, kwa sababu hii channel licha ya kuwa na simulizi, lakini ni channel ya kijamii ambayo itakuwa inawaletea mambo mbalimbali, hasa mambo ya kijamii ikiwemo na Injili. Maana hata Biblia yasema na Paulo alisema kwamba alijifanya mwenye sheria alipokwenda kwa wenye sheria, akajifanya kama maskini alipokwenda kwa watu maskini, na akajifanya hana sheria alipoenda kwa watu ambao hawana sheria. Kwa hiyo ili Injili iweze kufika kwa jamii, basi ni lazima mtu aweze kuihubiri kupitia sehemu mbalimbali. Lakini hii channel haina changamoto yoyote ya kurusha vitu ambavyo viko kinyume na maadili, labda kwa mfano picha za ngono na dhambi zingine. Kwa sababu hiyo basi hii channel hata kama tukiwa tunatuma masomo kama haya ya Injili haitakuwa mbaya. Basi kwa uwezo wa Mungu Baba Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi, ninawaombea watu wote mnaotazama hii channel muweze kujifunza na muweze kuelewa ni nini kilichokuwa kinafundishwa, na Mungu akawafanye vichwa na wala msiwe mikia kwa uwezo wake. Ninawaombea kwa sababu mimi Mwalimu Fanuel Matabula nimeona kwamba kutokana na Injili inavyohitajika kuhubiriwa Na kutokana na kwamba hii channel imekuwa ni ya kitambo na ina simulizi mbalimbali, basi nimeona kwamba ninyi mlioko humu basi niwaletee angalau hata hili neno ili liweze kuwafaa maishani, kwa sababu asije akaishi mtu akawa anatoa siri zake, akawa anatangaza kila kitu chake, hatimaye maadui wakapitia hapo kumharibu. Kwa sababu sisi tunapenda jamii iweze kujengwa na iweze kujengeka, tuweze kuishi katika upendo na furaha bila mtu kuonewa na adui yeyote. Basi wale wote walio tazama mafunzo haya, msisahau kusubscribe, msisahau kushare, msisahau kulike na kucomment. Nina maana kwamba shiriki habari hizi njema na wenzako waweze kuzipata. Maranatha, Bwana Yesu Kristo awabariki. Kwaherini.